Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu, ni mimi wako Sheikh Murithi wa Kenya, na kuombeni mlike, mshare na kukomenti katika chaneli yangu hii pendwa ya Sheikh Murithi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Ndugu zangu, kwanza namba zangu za simu ni 0792093375. Hiyo namba unaweza ukanipata kwa WhatsApp. Kwa WhatsApp channel yangu utaipata, kwa WhatsApp utanipata, lakini pia subscribe na ushare na kucomment katika channel yangu ya Sheikh Murithi wa Kenya Riyadh ya Elimu. Na wale ambao watakaofuatilia masomo yangu kwa upande wa TikTok, basi tunasema tuna channel yetu katika YouTube ya Sheikh Murithi wa Kenya Riyadh ya Elimu. Endelea kufuatilia mambo mbalimbali, siri nyingi, vitu vingi tumekuwekea huko biidhnillahi tabaraka wa taala. Leo tukiwa tena tuna mada nyingine. Je, Biblia ni kitabu cha Mungu? Biblia kama Biblia, je, ni kitabu cha Mungu? Kwa maana sisi kama Uislamu tunaendelea kusema kwamba Biblia kama Biblia sio kitabu ambacho kinatoka kwa Mungu. Sawa, kwa sababu gani? Kwanza, wakina nani ambao waliandika hiyo Biblia? Hapa nina kitabu cha Yehova Matatani. Yehova Matatani. Hiki kitabu ambacho ni kitabu kikubwa na ni kitabu kizuri sana wewe ukikipata. Lakini waandishi wa Biblia tunaelezwa katika ukurasa wa 4 ya kwamba ananukuu andiko la 8:8 kitabu cha Yeremia, anasema mwasemaje sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Mwandishi wa Biblia alikuwa ni mtu asiye na akili timamu. Kwanza shika hilo. Mwandishi wa Biblia ni mtu asiyekuwa na akili timamu. Sasa mtu kishaambiwa huyu hana akili timamu, wewe wajua fika kabisa huyo mtu kama hana akili timamu, unajua huyo ni nani? Huyo ni mwenda wazimu. Lakini pia mtu zezeta. Sasa zezeta ni mtu ambaye hajui hata anachokisema, hajui hata anachokiandika, hajui hata anachomaanisha ni kitu gani. Sawa? Na yeye anasema kalamu ya mwandishi huyo asiye na akili ndiyo imeitunga Biblia ya sasa. Na Biblia sasa, ndugu zangu, ndio hiyo hapa anasema the Holy Bible. The Holy Bible. Sawa, hii ndio Biblia tukufu, ndio wameandika waandishi sasa, wameandika hii Biblia. Sasa ndugu zangu, nisikuchoshe, wacha niingie kwenye mada pointi kwa pointi. Sawa ndugu zangu? Ndugu zangu, hii Biblia, hiki kitabu ambacho kinaitwa Biblia, kwa nini kiliitwa Biblia? Kiliitwa Biblia kwa sababu imetokana na neno Biblos. Biblos maana yake, unaona, Biblos maana yake ni mkusanyiko wa vitabu vingi. Sawa, mkusanyiko wa vitabu vingi. Sasa kama ni mkusanyiko wa vitabu vingi, je, vinatoka kwa Mungu? Na je, Mungu anakijua? Sasa tutakwenda kuchambua kiusomi leo. Sawa ndugu zangu? Tunasema Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake cha Qur'ani 3:3 3:3 Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nazzala alayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. Kwanza amekuteremshia wewe kitabu kwa haki kinachosadikisha yale yaliyokuja kabla yake, wa anzala at-taurata wal injila, na akateremsha Taurati na Injili. Kwanza amekuteremshia wewe kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuweko kabla yake. Kitabu hicho alichoteremshiwa mtume nani? Ni gani? Ni Qur'ani. Sawa, kama Qur'ani ndio ameteremshiwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, kwa maana ya kwamba yeye sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu ambaye amekuteremshia kitabu wala hakina tenge lolote. Sasa tunasema ya kwamba kama Allah subhanahu wa ta'ala kamteremshia mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha Taurati na Injili. Qur'ani kateremshiwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitabu ambacho alichoteremshiwa mtume ni Qur'ani. Allah anasema Kwenye Suratul Kahfi, kwenye Suratul Taha, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashka, kwa maana kwamba hajakuteremshia wewe Qur'ani isipokuwa ili uwe litashka, usiwe na mashaka ndani yake. Sawa ndugu zangu, lakini tunasema ya kwamba kama Mtume sallallahu alayhi wasallam kateremshiwa Qur'ani, kitabu kingine ni gani? Ni Taurati. Taurati kateremshiwa nani? Taurati kateremshiwa Musa. Kwenye Qur'ani 32:23 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walakad ataina Musa alkitabu waja'alnahu hudan libani Israil, hakika tumemteremshia Musa kitabu na tukakifanya kuwa ni uongozi kwa wana wa Israeli. Kwa hivyo Taurati kateremshiwa Musa. Kwa hivyo kitabu kingine ni gani? Ni Injili. Injili kateremshiwa nani? Kwenye kitabu cha Qur'ani 57 aya yake 23 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema thumma kafaina ala atharihim birusulina wakafaina biisa ibn Maryama wa atainahu al-injila waja'alna fi qulubi alladhina ittaba'uhu ra'fatan wa rahmatan wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kisha tukakufuatilia tena tukamfuatishia Isa na tukampa kitabu ambacho ni Injili. Kwa hivyo Isa kapewa Injili. Kitabu cha nne ni Zaburi. Zaburi hii kapewa Nabiullahi Daud alayhi salam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani 17 aya yake ya 55 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa rabbuka a'lamu biman fi samawati wal ardi laqad faddalna ba'dha an-nabiyina ala ba'dhin wa atayna Dauda zabura. Kwa maana Allah Subhanahu na Mola wako anajua, na Mola wako anajua yaliyomo mbinguni na ardhini, na tumewafadhilisha baadhi ya manabii kwa wengine kwa amali zao, lakini pia Daudi tulimpa Zaburi. Kwa hivyo Nabiullahi Daud alayhi salam alipewa kitabu cha Zaburi. Vitabu ni vingapi? Vitabu ni vinne, na kila kitabu tumetaja na tumetoa maandiko kwamba alipewa mtume. Swali la kujiuliza, kama vitabu ni vinne, kitabu cha kwanza Taurati, Injili, Zaburi na Qur'ani, vitabu hivyo ndivyo vilivyotajwa. Swali la kujiuliza, je, Biblia navyo vimetaja? Ndiyo, automatically ukisoma Malaki 4:4, sawa, Malaki 4:4, kitabu hiki kinasema kwamba ukisoma kitabu cha Malaki 4:4, hiki kinathibitisha kwamba Musa alipewa Taurati. Musa alipewa Taurati. Lakini pia Injili ukisoma Marko 1:1, Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, ameandika hivyo, lakini japokuwa hii mwana wa Mungu sio kweli, lakini nalitoa ile andiko ili kukuthibitishia kwamba haya ambayo ninathibitisha yamo katika maandiko. Kwa hivyo Injili kapewa Yesu Kristo ambao ni Isa ibn Maryam, lakini Zaburi ndio kapewa nani? Daudi. Kitabu cha Zaburi alichopewa Daudi, Zaburi 1:1, utakuta habari zake ziko hapo. Lakini pia kitabu kingine ambacho ni Qur'an, kama tulivyothibitisha kwamba akapewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Swali la pili la kujiuliza, vitabu vyote hivi tulivyovitaja vimepewa manabii. Hii Biblia kapewa nabii gani? Kwa automatically hutopata majibu ya msingi, majibu yaliyokwenda shule kwa mchungaji ukimuuliza swali kama hili. Sasa hii Biblia kuna watu tu wametoka wakaenda wakakaa chini alafu wakaandika, alafu wakaja sasa wakataka kuwachanganya watu, wakasema kwamba hao walioandika waliongozwa na Roho Mtakatifu, alafu wanakutolea Petro wa pili 1:18 mpaka 20, na hali ya kuwa maandiko haya hayana uthibitisho wowote ambao unaosema kwamba walioandika Biblia waliongozwa na Roho Mtakatifu. Hapa nikiwa na kitabu cha Yehova Matatani, leo nitataka nitumie ukurasa wa 8. Sawa? Wanasema ukurasa wa 8, Roho Mtakatifu hakuhusika popote pale, hakuhusika popote pale katika uandishi wa Biblia. Unaona sasa maandiko anasema mwenye kitabu anasema hawa ni wanatheolojia wa Biblia, wamesema Roho Mtakatifu hakuhusika popote pale kuandika Biblia, hakuna, hakuhusika. Kwa maana hawa Wakristo wanatudanganya, tunaambiwa hakuna mwandishi hata mmoja aliyesema nimeongozwa na Roho wa Mungu kuandika Biblia. Kwa maana hakuna. Hii hapa mimi siwezi kukuficha na kusomea hapa ukurasa wa 8, kwa maana Wanasema hakuna mwandishi hata mmoja aliyesema kwamba mimi nimeongozwa na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, ya kwamba mimi niandike Biblia. Hilo jambo halipo, lakini tu ni propaganda zinazotengenezwa na wandugu zetu hawa wa Kristo. Sasa tunataka tujue sasa hao walioandika Biblia ni kina nani? Hao walioandika Biblia ni kina nani? Walioandika Biblia, wa kwanza, mwanafunzi wa kwanza Petro kaandika. Petro kaandika, na Petro kaandika vitabu hapa. Kaandika Petro wa kwanza, kuna kitabu kinaitwa Petro wa kwanza, sawa? Alafu kaandika Petro wa pili. Huyu Petro wa kwanza, Petro wa pili, huyu ni hivi ni vitabu viwili ambavyo utavipata katika Agano Jipya, kwa sababu Biblia ina vitabu kama hii tunayoisoma sisi na vitabu 66, 39 Agano la Kale, lakini vitabu 27 utavipata kwa Agano Jipya. Agano la Kale lina chapter 929, ina vitabu 39, ina andiko 23,149. Haya ni maandiko sawa, lakini tunasema ya kwamba Agano Jipya lina chapter 260, lina vitabu 27, lakini ile la Agano Jipya lina maandiko 9999. Lakini katika hayo ya maandiko yote yapo baadhi ya maandiko ambayo tunasema tunakubaliana nayo, lakini yapo baadhi ya maandiko ambayo pia hatukubaliani nayo, na ndio maana tunasema sio kitabu cha Mungu. Sawa ndugu zangu wa Kiislamu. Lakini huyu ni mwandishi na kaandika kitabu chake cha Petro wa kwanza, Petro wa pili. Lakini tukitazama sifa za Petro tunaona katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wake wa 23 ya kwamba Yesu anawaambia nenda nyuma yangu, yaani akageuka akamwambia Petro akasema nenda nyuma yangu shetani. Yesu anamwambia Petro ya kwamba yeye ni shetani. Sasa shetani kama aliweza kuandika Petro wa kwanza akaandika Petro wa pili, na hao Wakristo wanajua kabisa huyu Petro ni shetani, alafu leo anakuja anawaandikia vitabu, mnasoma vitabu vya mashetani. Hii ndio maana tunasema sisi kama Uislamu hatuwezi kuikubali Biblia kwa sababu mna maandiko ya mashetani. Sawa. Lakini mwandishi wa pili, kuna kitabu kinaitwa kitabu cha Yuda. Sawa. Huyu Yuda anajipendekeza kwamba ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, lakini hapana, hivyo sivyo ilivyo, kwa sababu tunaona katika kitabu cha Luka, ukisoma kitabu cha Luka, Luka 22 mstari wake wa 3, tunaambiwa ya kwamba shetani alimuingia Yuda, na hapo ndipo alipoingiwa na Yuda, alipoingiwa na shetani, yaani shetani alipomuingia Yuda, basi ndipo Yuda aliweza kuandika kitabu chake ambacho kinaitwa kitabu cha Yuda. Na hao wote walikuwa ni makafiri ambao wapo katika Biblia. Hawa sio wanafunzi wa Yesu, hawa sio wanafunzi, hawa walikuwa ni wafitina wakubwa sana, kwa sababu huyu Petro na mwanafunzi mwingine ambaye alikuwa anaitwa Yohana, hawa imani yao yote kubwa walikuwa wanadai ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wake wa 15, Yesu anauliza wanafunzi wake, nyinyi wanafunzi wangu mwanena kwa mimi ni nani? Alafu huyu Simon Petro ndo aliinua kidole juu, alafu akasimama akasema, wewe ndiwe Petro mwana wa Mungu aliye hai. Na ndio maana Wakristo wote wanamfuata huyu Petro kusema ya kwamba wewe ni Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na wapo watu ambao wanaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai kwa kufuata maagizo ya huyu shetani ambaye anaitwa Petro. Lakini Yuda, huyu Yuda aliingiwa na shetani. Alipoingiwa na shetani ndipo sasa tunasema kwamba aliwezesha, kwa maana ya kwamba aliweza kuandika kitabu chake kinaitwa Yuda. Sawa ndugu zangu wa Kiislamu. Lakini pia tunasema mwandishi mwingine ambaye aliweza kuandika tunasema ni Paulo. Sawa, Paulo yeye mwenyewe anasema katika kitabu cha Filemoni kwa maana 1:19. Filemoni 1:19 anasema mimi Paulo nimwandikia kwa mkono wangu mwenyewe. Kwa hivyo huyu tayari kashajitangaza na kashasema kwamba mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe. Sasa kama kaandika kwa mkono wake mwenyewe, na tunajua barua zake ambazo alizoziandika, alichukua permission kutoka kwa nani? Kwa maana hapa tunaelezwa kwamba hajachukua permission kutoka kwa Mungu wala kwa Yesu Kristo. Huyu kuna mtu ambaye alikuwa anamuongoza.
Na alisema katika kitabu cha Wagalatia 6 mstari wake wa 11, Galatia 6:11, kwa maana sema, tazameni ni kwa herufi gani kubwa na kwa herufi gani ndogo niliyowaandikia mimi kwa mkono wangu mwenyewe. Kwa maana huyu ndiye pia aliyekuwa mwandishi ambaye pia alikuwa akipeleka kuandikia watu Biblia na kuandikia watu Biblia hii ambayo watu wanaisoma mpaka leo hivi. Lakini tumwangalie huyu naye sifa yake ilikuwa nini? Huyu naye alikuwa na shetani, na hata wale wanafunzi aliwapata kwa hila, na ya pili aliwapata alafu akawachukua akawapeleka kwa shetani, kwa sababu yeye mwenyewe ni mjumbe wa shetani. Na hili hatulisemi sisi kuwa yeye ni mjumbe wa shetani, lipo katika kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, sawa, Wakorinto wa pili mstari wake wa 12:7. Kwa maana ndipo akasema, mimi nimeingiwa na mwiba, mjumbe wa shetani awe ni mwenye kunidhuru. Kwa maana huyu aliingiwa na mjumbe wa shetani, na huyo mjumbe wa shetani ndiye aliyempelekea yeye kuandikia Biblia. Baada ya kuandikia Biblia Wakristo wakaichukua ndio wakaifanya kuwa ni kitabu kitakatifu. Kwa ufupi, huyu shetani wake, huyu Paulo ni shetani mkubwa, mpaka alitoka kwenda kuwaambia wake wazazi wa mama wa watu kwamba yale anataka kufanya nao tabia mbaya. Lakini haya tutakuja kuyasema katika mada yake ya kwamba Paulo ni mtume. Sasa ndugu zangu, huyu ni shetani mkubwa, na ukisoma hata katika kitabu cha First Timothy, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza kwa maana mstari wake wa 1:18, ndipo akawachukua Himenayo, Iskanda na Himenayo, akawachukua watoto akasema, nimempelekea shetani watoa ili awafundishe wasimtukane Mungu. Unaona shetani wake, yani yeye kwa kweli ni shetani, alafu shetani kamuingia akawa anamletea tabu na masumbufu na njaa na kiu, haya na kukaa uchi. Haya ni maandiko ambayo utapata katika kitabu cha hicho kitabu cha Wakorinto wa pili 11 mstari wake 27 utapata haya, sawa. Baada ya hapo sasa akaona sabora yeye tayari shetani kashampoteza tena, bora tena achukue wanafunzi tena wapoteze, na baada ya kuwapoteza akawageuza Wakristo na kuwachukua wote wakawapeleka mashetani, na wao wanamtukuza kuwa huyu ndiye nani? Ndiye mtume wa Mungu. Huyu ndiye naye aliyekuwa anashughulika kuandika Biblia. Sasa walivyoviandika ndio vibaya zaidi. Sawa, waliandika nini? Kwanza katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 1:25 nasema, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu. Yaani Mungu sasa upumbavu wake ndio una hekima kuliko wanadamu. Haya ni matusi. Paulo alikuwa anamtukana Mungu na hao Wakristo walikuwa hawajui kama huyu mtu anamtukana Mungu. Lakini ukisoma 24:7 kitabu cha Methali nasema ya kwamba kwa mpumbavu, Methali kwa mpumbavu hekima haipatikani. Sawa, kwa mpumbavu hekima haipatikani. Kwa maana mtu yote, kwa maana akiitwa mpumbavu hekima haiwezi kupatikana kwake. Lakini sasa jamaa amemuita Mungu kwa mpumbavu, lakini sio hivyo peke yake, alivyoviandika kwa kumtukana Mungu, yani ni vikubwa zaidi. Sawa, na huyu Paulo ndiye alileta shetani ya wanawake kwa wana, wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wana, wanaume kwa wanaume. Hilo ni jambo ambalo amelileta Paulo. Lakini pia Paulo huyu alikuwa mzinzi na uongo wake ulishamiri dunia mzima. Yeye mwenyewe mpaka kuna sehemu ameshindwa kuvumilia, akaamua kutaja kwa Warumi 3:7. Warumi 3:7 anasema, kwa nini mimi niendelee kulaumiwa kwa sababu ya uongo wangu? Kwa sababu yeye mwenyewe kajiita muongo, alafu sisi tutamhitaji. Alafu lingine yeye kabisa yale yote aliyokuwa anafundisha sio maandiko ambayo yalitoka kwa Mungu, ni vitu tu ambavyo vilikuwa vitu vinatoka kwenye ukafiri wa kichwa chake. Ukisoma Wakorinto wa pili 11:17 anasema, ninenalo sio agizo la Bwana, bali kama vile mpumbavu vile, lakini mjaponidhania hivyo, basi nidhanieni hivyo hivyo kuwa mimi ni mpumbavu. Kwa hivyo maneno yote ambayo alikuwa ananena yalikuwa maneno ambayo hayatoki kwa Mungu, bali yanatoka kwa Ibilisi mal'un. Na huyu ndio Ibilisi mal'un mkubwa ambaye alikuja kujaza fitna hapa duniani, na yeye ndio mwanzilishi wa fitna katika Wayahudi, katika makundi ya Waislamu, katika makundi ya Kristo. Mfitinishaji mkubwa alikuwa ndio huyu Paulo.
Hawa ndio walioandika Biblia na hawa ndio Biblia, hiki kitabu cha Yehova Mtani kinawaambia kwamba hawana akili timamu. Sasa tutakuja kuelezana kwa nini walikuwa hawana akili timamu na ni mambo gani ambayo waliyafanya mpaka akili zao zikawa si timamu, na hata wewe msikilizaji ambao unanisikiliza ndio utapata kujua hawa watu walitupoteza na hawa watu walichukua muda wetu mwingi kuwasikiliza na kuwafuata, kumbe walikuwa hivi. Inshallah biidhnillah. Na tunaruhusu mchungaji yeyote ambaye atakayesikiliza klipi hii akahitaji kufanya mjadala na sisi. Sisi ni timu ya Imamu Dawa, tunakukaribisha katika nchi ya Kenya, na namba zangu za simu ni 079207920975. Biidhnillah tabaraka taala, utakuja upate elimu bure kabisa, free education. Sawa, utapata free education kwa maana elimu iliyokuwa nzuri bila kulipia school fees. Naam, inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usikose kusubscribe, kushare na kucomment na kulike katika channel yangu ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Wabillahi tawfik.